Hey, high school nikasoma form 1. Form 2 nikasikia hii kitambaa hapana. Asa. Hii kitambaa wacha niweke chini, nimechoka sitaki.
Inachoma. Haya, kwa nini?
Hivyo tu like hakuna.
Unatembea na mademu wengine.
Alafu sasa hizo ni ile saa ile high school kiburi, character ingine tu ya ufala, but ni stage na kila mtu amepitia hiyo stage.
Hello, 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 my guys. Watu wangu, watu wa nguvu, my queens and my kings, mko aje?
Tuko poa.
Naamini mko salama. We. Nauliza wale wako huko. I want to thank you guys. Kama vile huwa ninawaambia, mmekuwa watu wa ajabu, mmekuwa watu wa baraka kwa maisha yangu. So, si nimewasalimia sana. Hai. Naamini mko salama, hata si tuko salama. Leo tuko na mrembo hapa. Mlimuwatch first time na mkasema mnataka second time. Mnataka part 2 yake. So, si tuko naye hapa leo. Siwezi taka kusahau kuambia ya kwamba nashukuru sana, ninawaenzi sana kwa sababu ya venye mmeendelea kusubscribe, kuview, kushare, kufollow. Mbarikiwe sana tu guys. Huwa ninawaambia nyinyi ndio mnafanyanga nipate nguvu ya kuendelea siku baada ya nyingine. So simwache mrembo kwanza awasalimie. Hi baby girl.
Hello.
Tusalimie viewers.
Hi guys, saseni. Hope mmekuwa poa. Na mimi niko poa. We thank God. Mliitisha part 2. Kasonge kakienda.
Yeah, she's like her mommy. Ni mtu wa furaha tu. Hatunanga makorokoro, hatunanga nini?
Mahat.
Mahat, exactly. Tunawapenda sana. So tuko hapa leo. Naamini atawasimulia mambo zingine ambazo ni za ajabu sana, hata nyinyi mtafurahia kusikia. So baby girl, are you ready?
Yes.
So si nikupatie hiyo platform. Uendelee.
Yes.
Si uendelee. Mahali tu utasikia utaanzia. We tu elezee kama unataka kuanzia venye ulizaliwa, venye ulilelewa ama venye ulikuwa mpaka class 8 secondary hivyo. Si
Watu wetu wa power. Ehe. Sikumbuki tuliachia wapi last time, but hope tu tuta catch up.
yeah.
So guys, venye niliwaambia
Kwanza wakumbushe jina yako. Wengine maybe wamesahau.
naitwa Beatrice ama Bito, sana sana ya Bito. Niko na titles mbili bado. Mi ni mama, mother of two, Tatiana na Fabian.
Nasema title mbili.
Ndo hiyo ya mama Tatiana.
Oh.
Hizo ndo certificate nilitoka nazo shule. Hizo mbili. But najivunia bado. Najivunia.
Yeah.
Juu sasa nisipojivunia ni du, nilie ama. Si unakubali maisha venye iko na inasonga tu.
Kweli.
So guys, kama vile niliwaambia, nashukuru sana. Kaiduke Jorisi, nashukuru sana. Na nawapenda. Last time niliona love kule hivyo comment section. Mama alikuwa ananionyesha. I thank you guys.
Wewe hauna simu, haufuatiliangi mama yako.
Nawafuatilia pia lakini yes. Na msisahau venye niliwaambia tupatane Ruiru. Pale Ruiru duka inaitwa Outsprings Communication, KCB au Safaricom iko hapo. Mkuje hapo, kuna deals poa sana za simu. Mni support na nyinyi wa support.
So before watoto wakuje, hiyo ndio nataka kusikia hapo kwa part kwanza. Turudi nyuma before watoto wakuje. How was it?
Nikiwa dem.
Exactly. That's where we are.
Si hata sasa hivi ni dem.
Sikatai, but unajua sasa kuna wakati ulikuwa hauna watoto. Sasa ulikuwa kale kasichana kanasumbua, akawezi taka kusikia, kakiambiwa, kanauliza tu mama yake tu atachomoka saa ngapi.
Nikienda
Sijui, si utuelezee. Ulikuwa unaenda wapi?
Usianze kuchoma.
Si ni life. Si guys, ni life. Na life inakuanga hivyo, kila mtu ako na historia yake. Hata mi kuna mahali nilipitia, nilikuwa ninawindwa na mama yangu, lakini sikuwa ninawindika. So the same to you, it's life. Na life ina stages.
Nikiwa dem wa mnaonanga ule dem akipita tu place center, yani mshaona ule msee center of attraction. Na mi nikiwa dem, by the way, nilikuwa nimeweza. Sa imagine saa hii mi ni mama, imagine nikiwa dem. Nilikuwa nimeweza hiyo nayo si eti. Even though nimesoma, I'm not an illiterate person, at least I can construct a paragraph of 1, 2, 3 vocabularies kadhaa. But sasa ni ile unapata naingiana na watu, ughetto inaingia, but hakuna kitu poa kama ughetto, by the way.
Sasa hapo. Aya.
Exactly. 'Cause sisi tunajuanga to fight for ourselves. We know how to stand by ourselves. Okay, not in a vulgar manner, but bado kuna ile sekta tunakuwa tu tumejitambua nayo. Sasa si mtu alijipata udu, ukubali. Hakuna kitu poa kama kujikubali.
Kweli.
So niko shule, nimesoma primary, nilikuwa sawa, nikaingia high school.
Uambii saa hizo ulikuwa mokorino.
What the fuck? Sikuwa mokorino ga. Mi hata sasa sitakuja, sitakaa hapa tena.
Si tunawaambia ukweli guys, si we are learning. Huwa tuna learn kupitia kwa ule mtu mwingine. We are learning. Utafundisha tu msichana wako pale, atajielewa pia, atajikubali. Yes.
Ah, ni sawa. Mi sikuwa mokorino as such, but nilikuwa nimefunga kitambaa na ilikuwa ni juu nilikuwanga mgonjwa kichwa. Nilikuwa na shida ya kichwa kutoka nikiwa class 4. So class 6 nilikuwa na feel ashamed manze, kichwa imejaa white, zile mavitu zinapatanga msee. Alafu unaona kwa ka stage bado una feel like unataka kubelong kwa ka circle fulani, but self esteem iko down. So nikafunga kitambaa. Actually, my mom was so surprised kuniona na kitambaa. Nakumbukanga it was on a Sunday, mi nimejifunga kitambaa nimeenda church. Watu wako zile za, niki, kunaenda aje? Wanashtuka mamangu kwetu hakuna mokorino, but mimi that's a choice I made. But at least it worked for me. 'Cause kama ni hiyo attention ya maboys, so unaona wanani respect, unaona kaka dem hakaezi nini, and I'm proud of it kwani. Alafu sasa nikaingia high school. Hey, high school nikasoma form 1. Form 2 nikasikia hii kitambaa hapana. Asa. Hii kitambaa wacha niweke chini, nimechoka sitaki.
Inachoma. Haya, kwa nini?
Hivyo tu like hakuna.
Unatembea na mademu wengine.
Alafu sasa hizo ni ile saa ile high school kiburi, character ingine tu ya ufala, but ni stage na kila mtu amepitia hiyo stage.
Okay.
So mi nikatoanga kitambaa.
Haya.
After kutoa kitambaa,
Shetani zile unasikianga saba.
mzae wangu akaanza kuniambia ate mzae akaanza kuniambia no aruta rĩu gĩtambaya no anjia ngoma.
Zile devil, zile seven demons.
Nikamwambia baba, si mimi nilikuwa nimejiamulia, hufai kuingilia mahali. It's my own life, it's my own choice. Niki nini tunaulizana na wewe?
But you know, for us as parents, tulikuwa proud of her cause alikuwa amejieka vizuri. In fact, kama kuna mambo mingi zilikuwa zinafanyika kama za churches, kusimamia harusi, tulikuwa tunakuja tunaomba kale kasichana kenyu. Kalikuwa very innocent. Sasa after kutoa kitambaa, ukisikia ati baba alikuwa anamwambia roaji ya ngoma, hey, zilikuwa zimekuja zikiwa saba venye mnasikianga.
So hiyo harakati nikiwa form 2 third term nikakataanga shule, lakini si ati juu ya boys or anything, but sijui ama, lakini I don't know. I guess ni story tu ili. Anywho, tuachane na hiyo, hata si muhimu.
Mi nataka hiyo, unataka tuachane nayo, nataka uitaje. Itasaidia mtu mwingine pale.
Haya, si mambo ya maboi sikatai, but kwa nini?
But sasa after kumaliza shule, venye nimemaliza hiyo form 2, before hata sikuwa nimefanya third term exam, mi nikaendanga home nikaambianga wazazi wangu, mi nasikia like masomo haingii. Nikiingia kwa class hivi nikiface blackboard nasikia tu kichwa inaniuma, but the moment nimetoka nje nasikia niko sawa. So that's when my mom ali take serious by the way, but baba yangu alikuwa anaona tu ni mzaha. So my mom akaniombea, akaniombea, but si hiyo harakati nikapotea, nikaenda Thika kwa auntie yangu, tukakaa, nikakaa like a month and a month or two. Then my dad akacall auntie yangu akamuuliza, hebu ulize huyo msichana wangu kama bado anataka kuendelea na masomo. Nikamwambia eh. So nikarudi. Kurudi nikatafutiwa institution fulani Kahawa Sukari. So that's when at least so nikasoma first term, lakini sitaki kuban sana, nikasoma first term. Kusoma first term, siku hiyo shule hatukuwa tunavaanga uniform. So mimi nimetoka kwa nyumba nimeenda shule tukiwa na kazini yangu. So tukiingia class, tukisoma around saa 4, mi napotea na maboys, naenda kujaza gari. Naenda kujaza gari za nganya za tao pale hivyo Kahawa Wendani hiyo time. Hey.
Zile rofa, zile rofa, zile.
Zile manganya wenye wanajua stage najua mnaweza kumbuka hiyo time. Hey, tunajaza gari. Mi narudi nikiwa na dola. Sasa hiyo hata masomo sasa naona si muhimu.
Kai. My God.
Watu wao hupitia by the way. Sasa vile mzae wangu alijua alikuwa zile za karibu hata nipigwe, but sijui, but that man was so understanding. Sikupigwa, but aling'ang'ana, tukang'ang'ana na nikamaliza tu form 4.
Ni nini unaficha ficha hapo Vito? Ni nini unaficha ficha hapo?
Tuachane na hiyo. Hizo ni zile vitu mtu anafanyanga out of upuzi by the way.
Gani hizo? Hizo ndio nataka.
Hizo sasa za kujaza gari, unaona upuzi, but
Na bash.
na
Bash zinaleta nini?
mimi sikuwa naenda bash.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa tunaenda kujaza gari narudi home naenda church.
Hizo hata sasa huku unataka kuisikia. Gosh.
But after that niliombewa na nikaokoka. Lakini hiyo siku niliokoka na nikabatizwa, lakini naambia Mungu anisamehe na alinisamehea. Hiyo siku niliendanga club, tukakunywa, tukadance, lakini watu hawakujua, mama yangu hakujuanga. Nikaambia ki Mungu, woi mwathani. Lakini nashukuru tu Mungu, niliokoka tena.
Okay.
Amen.
Amen. Haya, alafu sasa ndio upatane na baby daddy.
Baby daddy. Ah, sasa hapo nishamaliza shule, nimeenda college, nimesoma kidogo, sasa nimekaa nje. Alafu mi by then nilikuwa nimefungiwa design ingine, kwetu ilikuwa ku kanisa, either kanisa kuenda duka full stop, tunarudi kwa nyumba. So venye sasa nimekuwa exposed, tukapatana na sasa baba watoi, tukajuana, we dated like a year. Then mwaka wa pili ndo nikapatanga ball ya kasichana kangu. And the life was not so good. Haikuwa maisha mzuri sana, but tukiuge atia tiga tugire mwathani ati ature e mwathani. So katoi kangu kakiwa ka first born kakiwa 6 months, nikagundua tena niko na mimba ya huyo mwingine. Aki hey. Adhuri.
Woragia nene ama ni gani?
But at least sahi najivunianga. Ungeniambia ati ningeifika place niko in life sahi, ati Mungu yani anakupea peace ingine, una feel uko hauna hiyo mingi but una feel tuko contented. Mi na feeling tu hiyo hiyo imeniweza, iko sawa.
It is what it is.
Okay. Leo unaficha ficha mambo. Leo hataki kuongea sana. Sijui ni kwa nini. I was expecting. Huyo msichana ako pale, amepotea sababu ya peer pressure. 'Cause hapa ndio sasa uache shule, ukuje, mmepelekwa pale Kahawa Sukari, hapo katikati. Kuna mambo zilikuwa zinaendelea, nilikuwa nataka kwanza tuzisikie vizuri kidogo.
Lakini
At least ndio msichana ako pale aweze kujifundisha na ajue hizo mapeer pressure mingi zingine zinafanyanga mtu atupe mbao.
wache niwaambie, hakunanga kitu inakuanga powerful na kitu mtu anashindangwa kupotelea kama peer pressure. That thing inakuanga so fucking strong, inaweza kumess ikumess kabisa. Alafu vitu zingine tunafanya out of, si ati unafanya juu yako kutaka, unafanya juu inafanywa ama hautaki kukua left out. Unaona, you want to belong in the same, you want to belong in the same words. Unasahau, ebu like wacheni niwaambie, nikiwa high school, before nitoke high school yenye nilikuwa, before nikuwe transferred, by the way, I used to weed. Nilikuwa navuta bangi design ingine ati hadi haifichiki. Tunatoka shule, mnavutia bangi kwa shule, na si ati juu ati hiyo kitu iko ndani yako. It's because unataka kubelong kwa wale wasiwa, hawa ndo kusema, hawa ndo nini. Mnasahau, tunasahau hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi. Cause ni sawa umevuta hiyo bangi, ni benefit gani imekuletea? Haina benefit. Ujui kitu utakuanga sasa umekuwa slave. Hiyo 50 bob ya kila siku juu mwili inaitisha. Una feel tu unataka kuweed. Kichwa inauma kama hujafanya hujaweed hiyo kitu. For which reason? Mi by the way nimekaa kukaa chini na gundua like tuachangeni kufanya vitu zingine juu watu wanafanya. Nimeenda kujaza mat kama hizo. Hiyo do ni nini kubwa nafanyia nayo? Nakumbuka tu vile nitaenda nipite base ninunue bangi niende zikiwaka kwa barabara. But at the end of the day na ruin maisha ya nani? It's not my mom's, it's mine. Si maisha ya babangu, ni maisha yangu. Kesho yangu alafu je? 'Cause sisi hii rika tuko ama century tuko, we are not thinking about our future. Unaishi in as much as yes tunaambiwa we live the moment, but ndo maana kuna kitu kama hope, hope ya kesho. Si ati wewe juu mnasema ni sawa tuna live the moment. Ukiambiwa utakufa saa hii alafu si kesho uko na matumaini ya kuona kesho. So pangia kesho yako. Kitu unajua itakufuck up ati mpaka kesho yako, please stay away. Ipotelee mbio. If kama ni hiyo influence yao mamorio wako, mabeshte wako, jikalishe. Kujikalisha by the way inatuma hata unafikiria right. Unaenda far. Alafu usikubali kutembea na watu mko class moja. By the way niliona, unaona kutembea mam na watu mko class moja. One thing, you don't grow.
Class moja is in.
Like huyu msee tunavuta na yeye bangi na kitu tunaweza ambiana na yeye ni twende klabu tukunywe, hakuna kitu ingine.
Yeah.
Hatu grow yani mentally.
Sure.
Na ndo maana tembea na watu wa circles tofauti tofauti. Kama ni rafiki, tafuta at least rafiki amekushinda na miaka. 'Cause huyu mtu anaweza kukalisha chini akupatie mawaidha. Huyu mtu mtakaa chini msaidiane na yeye. But hiyo upuzi ya ati yeye venye tu tutawaka, tushikishe, tufanye nini, hizo ni upuzi. Be you, live you, be yourself, be yourself, and wacheni niwaambie mtaenda mbali.
Sure.
Na ukubali kuitwa fala. Mafala, mafala ndo wanaendanga mbali. Hiyo kitu mzee wangu aliishi kuniambia. Alikuwa ananiambia wacha nikwambie msichana wangu, kubali kuitwa fala. But hiyo times nilikuwa tunaona mzee ya make sense. He was not making any sense.
Yeye ni mjinga, hajielewi.
Nitaacha mabeshte wangu na saa hizo ndo nasikia hapo ndipo, hapo ndipo. So my people, be you, usikubali influence kukucontrol. Don't, don't. And by the way, utaenda far. You will go very far, far away. And your dreams, you'll achieve them.
Sure.
Yes.
Yeah, hapo ndio nilikuwa nataka utuelezee cause nilikuwa ninashindwa hapo unapapita kwa nini? And it was bad. Wacha hivyo anawaambia. Haikuwa rahisi.
Unaona sasa si kijana kwanza. Unajua vijana ndio sometimes huwa tumezoea na mambo zingine. Now this is a girl. Alafu anawashame ile in a way that sasa babake havuti, babake hakunywi, lakini yeye ni yule mtu wa klabu na ni msichana anavuta hizo bangi, analewa, alafu sasa amepotea home cause anajua hawezi karibia. Lakini tulikuwa tu tunajaribu kumtafuta tafuta tu, tunamrudisha nyumbani. Ndio sasa hata nilikuwa nataka nielezee wazazi pia, hata ukiona mtoto wako maybe anapotea njia, usimtupe sana. Cause huwa tunaambiwa ukimtupa nje unamtupia shetani, but kuwa tu unamuombea na unajaribu tu ile njia utamtafuta umkaribishe awe karibu na wewe.
By the way guys, nilikuwa nimesahau. Unaona time yenye my mom alijua na weed. Like ilikuwa ni mama alikuja akamwambia, "Hey, nimeona msichana wako place fulani nini nini nini." So my mom venye alijua, like by the way, hakunitupa, hakunipiga, she never condemned me. Alinivuta hivi. Akaniambia tukiwa na beshte yangu, jitayarisheni twende mahali. Unaona hata sijui, sijui na sijui. Niko zile za, rada ya mam ni gani? So mi tukajitayarisha and everything. Muvae vizuri. Haya, tukavaa vizuri tukatoka. Funny thing, my mom alitupeleka counseling. We went somewhere, we met a doctor, akatuongelesha, akatuongelesha. Niko zile za mam alijua na hakunipiga ama hakuambia baba anipige. But by the way, I thank my mom. She has been so understanding and she's very, very, very understanding. By the way, I thank her for that. Yes.
Yeah, sasa ningekutupa ungekuwa venye uko.
So mzazi, aki ni ukweli. So mzazi uko hapo, si ati yake unakondea mtoto. Mtoto hatupangu hivi, anatupangwa hivi.
Unamtupa tu ukijaribu kumrudisha.
Hivi.
Hata ukimrusha, usimrushe mbali.
Hey.
Mrushe tu kidogo tu, ile tu ajidiscipline, lakini mlete tu karibu pia.
'Cause hata maybe huyu mtoto hafanyi juu ya kutaka.
Yeah.
One thing ni hiyo influence, ama huyu mtoto ako ile emotionally drained.
Yeah.
Maybe anapitia some things. At least mukalishe chini, try kuongea na yeye ndo ujue issue ni gani.
Yeah.
But sometimes wazazi mnakoseanga, mnaonanga kama ati tu ukijua issue kama hiyo, oh, keke nini nini nini, kelele kelele, haisaidii huyu mtoto. The more unamwambia hivyo, the more inamtorture na the more atapotelea kwa hizo vitu. So ndo maana nimewaambia mvute na saidia gani, sio ya hivyo.
Ya mbali. Yeah, sure.
Yes.
Hiyo ni kweli. Sababu sasa kama ningemvuta, sasa ningekuwa naringia, niko na msichana hapa. Maybe angekuwa ashapotelea, maybe angeharibiwa na hizo vitu. Angekuwa tu yule tu mtoto mbaya mwenye hawezi onekana.
It's true.
Lakini sasa hata akitembea, hata wewe mkiwa na yeye una feel, yeah. Niko na msichana wangu na pia ninajivunia, hata mimi na feel vizuri. I'm proud of you.
Thank you.
Yeah, niliwaambia ni yule mtu, ni yule sasa tunakaanga wa mama wawili, she's only my girl, na ni yule tunakaanga tunaulizana itakuwaje. Hata vijana wakileta vichwa ngumu, ananiambia mama usijipatie stress. Wacha nijaribu tu kuongea nao. Sasa amekuwa na yeye mama, sasa anabeba mzigo kama mama yake. So, see, I'm proud of you.
Thank you.
Yeah. So guys, una feel aje?
Mi na feel poa.
Nasikia kuendelea.
I feel so highly blessed, highly favored. Lakini ma'am, niko na issue. There's this friend of mine, manze, she's going through a lot. Na nilimwambia akikam kwa platform yako akuongeleshe na watu wako and the other family, at least maybe roho itaheal. She's going through a lot, a lot, a lot, a lot. She's a friend of mine. Najua amekubali kukam, anataka kuconfide in someone, and I told her you're the right person.
Okay.
So unaweza taka at least muongee, 'cause she's not okay, she's not alright. Nataka tu muongee, at least atoe hiyo mambo ndani yake, tuone ama maybe roho yake itapona.
Yeah.
Unajua tu hizi mambo mambo si mzuri. Unajua tu things are very bad out there.
So can you give us a hit? Kidogo tu tujue.
Like mimi sitaki kumuongelea in any way. I'll just give her a call 'cause hata ameniambia ni kukama na kam, nimpigie akuje muonge.
Leo tu saa hii.
Saa hii sitaki aki wait. Sina kwambia watu huku nje wanapitia That girl, she's emotionally draining. Yuko pazuri. Na akicheza, ndo nilimwambia unaona ukicheza utajipata na depression, which is so wrong. Na juu kuna mtu ako pale anaweza kusaidia, kuna mtu pale at least ataweza kukumotivate, kukuencourage, akaa mtu akuongeleshe.
Wah, si umcall basi. Kama anaweza patikana tu saa hii tuendelee tu guys. Si mwache tu tunini kidogo tu ndio huyu mrembo aitwe at least.
Hello, Sinta. Uko wapi? Aya, panda hapa kwa rooftop basi. Sawa.
Guys, si mwache kwanza tusikie story ya huyo mrembo na yeye tusikie venye anaendelea.